Karibuni kwenye mkutano huu kuelekea mchezo namba 79 wa Ligi Kuu ya NBC kati ya wenyeji Simba Sports Club na wageni wao JKT Tanzania, mchezo ambao kwa mujibu wa ratiba umepangwa kufanyika kwenye uwanja wa KMC Complex kuanzia majira ya saa 10 alasiri. Nipo hapa na mtashangaa kidogo kuona si kawaida ya mikutano hii. Mara zote nimekuwa nikianza pembeni yangu kukiwa na makocha pamoja na manahodha wa timu zinazokwenda kucheza mchezo husika, lakini leo niko peke yangu hapa, na hii ni kwa sababu ya taarifa ambayo nakwenda kuitoa sasa hivi. Kwanza tumepokea taarifa ya klabu ya JKT Tanzania kupata ajali hapo jana wakiwa safarini kutoka Dodoma ambako walikuwa na mchezo kule dhidi ya Dodoma Jiji. Basi ambalo lilikuwa limebeba wachezaji, makocha pamoja na viongozi wengine lilipata ajali asubuhi maeneo ya Mbweni, na kwa niaba ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania tunawapa pole sana JKT Tanzania, tukiwaombea pia wachezaji pamoja na viongozi wengine ambao wamepata maumivu katika ajali hiyo wapate nafuu ya mapema na warejee kuendelea na mapambano katika msimu huu wa Ligi Kuu ya NBC 2024 2025. Lakini baada ya ajali hiyo, sisi kama Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, chombo cha klabu, tulifanya mawasiliano na klabu husika kwa maana ya JKT Tanzania kwa ajili ya kujua hali ilivyo, na tulipokea taarifa ya daktari wa klabu akielezea wachezaji ambao wameathiriwa na hiyo ajali. Lakini kwa sababu ni jambo letu pia kama Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, tuliwasiliana na wenzetu wa TFF kupitia kamati ya tiba ya shirikisho, na mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Limbanga alifika hospitali kwa ajili ya kuangalia hali ya wachezaji hao na kujiridhisha juu ya wanavyoendelea, na daktari alifanya hivyo na baadaye alitupa taarifa ya awali jana usiku, na akatueleza kwamba leo kutakuwa na mwendelezo wa uchunguzi kwa wachezaji ambao wamepata maumivu, na ikiwemo kupiga picha za x-ray, na jambo hilo ambalo limefanyika asubuhi ya leo. Sasa hivi tunapozungumza, tumepokea taarifa zote mbili. Kwanza tumepokea taarifa kutoka JKT Tanzania ambayo inaeleza maombi yao ya kuahirishiwa michezo hii inayofuata, na kwamba sambamba na taarifa hiyo tumepokea taarifa nyingine kutoka kwa daktari sasa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ile ya tiba ya TFF ikielezea hali ya wachezaji hao 11 ambao wamepata maumivu kwenye ajali hiyo iliyotokea jana. Kama Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, na kwa kuangalia maslahi mapana ya mpira wetu Ligi Kuu ya NBC, na kama chombo ambacho moja kati ya majukumu yake ni kusimamia na kuendesha ligi, lakini pia kuangalia maslahi ya klabu zake, kuyalinda na kuyatetea, na kuona ni namna gani ligi zetu zinaendelea kukua, zinaendelea kuwa katika ubora. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imeahirisha mchezo huo namba 79 ambao unaikutanisha Simba Sports Club na JKT Tanzania ambao ulipangwa kufanyika kesho kama nilivyotoka kusema hapo awali, na kwamba mchezo huo utapangiwa tarehe nyingine. Lakini sambamba na huo kuna mchezo namba 89 ambao wenyewe ulikuwa unakutanisha Namungo FC dhidi ya JKT Tanzania ambao wenyewe ulipangwa kufanyika kwenye uwanja wa Majaliwa kule Ruangwa Novemba 4, na wenyewe umeahirishwa kutokana na hali ya hao wachezaji kutokana na situation ambayo wenzetu wa JKT Tanzania wameipitia. Kwa hiyo ni rasmi sasa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania inawataarifu umma kupitia nyie wanahabari kwamba michezo hii miwili, mchezo wa Simba dhidi ya JKT Tanzania ambao ulipangwa kufanyika kesho na mchezo kati ya Namungo na JKT Tanzania ambao ulipangwa kufanyika Novemba 4 imeahirishwa na itapangiwa tarehe wakati mwingine. Sasa hivi tunachokifanya ni kuangalia nafasi ambayo michezo hiyo inaweza ikapangiwa tarehe. Kama mnavyofahamu, ratiba yetu imekuwa na ugumu mwingi kutokana na wingi wa michuano mbalimbali.
ambayo inahusisha timu za taifa, inahusisha klabu na kuna ugumu kidogo wa kupata nafasi zilizo wazi kwa ajili ya kufix hiyo michezo, na ndio maana mpaka sasa hivi hapa tunatangaza tu kuahirisha michezo, tunashindwa kutangaza itafanyika lini, lakini ni jambo ambalo tayari maafisa pale ofisini kwetu wanalifanyia kazi. Naamini ndani ya muda mfupi tutatangaza rasmi michezo hii miwili itachezwa katika tarehe gani. Kwa hiyo hii ndio taarifa rasmi ambayo tunawapatia wanahabari, na nyie mtusaidie basi kuifikisha kwa wadau wa ligi kuu ya NBC na wadau wote wa mpira wa miguu kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, ni wakaribishe sasa kwa maswali, na tukimaliza maswali basi tutafunga rasmi mkutano wetu huu na tuendelee na majukumu mengine. Karibuni sana. Karibuni kwa maswali kama kuna eneo lolote lina.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka site. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.